Na tukisalia na taarifa inayofungamana na swala la vita dhidi ya pombe haramu, ni kuwa kamanda wa polisi kaunti ya Bungoma Francis Koli amelaumu pakubwa bodi inayopeana leseni kuendesha biashara ya pombe nchini, akitaja leseni hizo kuwa kikwazo katika vita dhidi ya pombe haramu. Akizungumza baada ya msako wa pombe hiyo haramu, Koli alisema kuwa serikali italazimika kuwachukulia hatua kali wale ambao walitoa leseni kwa ufunguzi wa maeneo ya burudani karibu na makazi na shule katika kaunti ya Bungoma, na kusema kuwa kila mtu anastahili kuwajibika. Koli aliongeza kuwa msako huo utaendelea kila kona ya kaunti hiyo ili kukomesha uraibu wa pombe haramu, huku akiwaonya maafisa dhidi ya kuhitilafiana na juhudi hizo za vita dhidi ya msako huo. Hapo jana zaidi ya lita 10,000 ya pombe haramu ilinaswa katika kijiji cha Sango, eneo bunge la Kabuchai.
The issuance of the licenses is the role of the board itself. So we would also stop other business and go for the board members who have disregarded these and issued the licenses in total disregard of the law. Because that is the source of all these problems. That if we are not keen in terms of making everybody accountable, then you are the cause of whatever deaths, you are the cause of whatever happened to them because you issued the license. So we might now go to that phase, and if there is anybody who has those intentions, issuing licenses as individual, then he takes responsibility.
We've done some progress in terms of arrest of those involved in drugs and also illicit brew, operations on those unlicensed bars, and also the chemists, the pharmacies within the county. And what I'm saying is the operations will go on. We are not going to stop until when people will learn to follow the procedures that have been laid down.